Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Antipas Lissu anatarajia kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa katika mchakato wa ndani wa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Januari 21, 2025. Taarifa iliyotolewa na mmoja wa waambata wa karibu wa Lissu katika safari hiyo, Gervas Lyenda, ameeleza kuwa mwanasiasa huyo aliyekuwa mpeperusha bendera wa Chadema kwenye nafasi ya rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 anatarajiwa kuchukua fomu hiyo Jumanne hii ya Disemba 17, 2024 majira ya saa 5 asubuhi. Jumanne Disemba 17, 2024, Mheshimiwa Lissu atakwenda kuchukua fomu ya kugombea uwenyekiti wa Chadema Taifa. Atachukua fomu hiyo makao makuu ya Chadema iliyopo Mikocheni, Dar es Salaam na majira ya saa 5 asubuhi. Lissu anatarajiwa kueleza wajibu wake huo wa kisheria na kikatiba ikiwa ni siku moja tu tangu katibu mkuu wa Chadema John Mnyika atangaze rasmi kufunguliwa dirisha la uchukuaji na urejeshaji wa fomu wagombea wa nafasi za kitaifa. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi ambayo ameona Lissu sasa ni nafasi yake ya kuweza kuchukua fomu na kuendelea kugombea hiyo nafasi. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu anasema kiongozi yoyote ambaye CCM hawamtaki ninaamini ni kiongozi sahihi. Mwingine anasema tunamtakia safari njema matumaini. Mwingine anasema ndio maana genge la mwenyekiti liko night shift inapeleka mashambulizi kila kukicha. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi pia wameendelea kucomment na kutoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo wameona taarifa hizi kuhusiana na Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuonekana kwamba anachukua fomu siku ya leo kwa ajili ya kuweza kugombea nafasi ya wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.